Wazazi, walimu, wanafunzi pamoja na viongozi wa serikali na mashirika binafsi wamehudhuria na kufurahia sherehe za mahafali ya shule ya sekondari Msimbati iliyopo kwenye kata ya Msimbati, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, huku mgeni rasmi akiwa ni diwani wa kata Mayanga, Mheshimiwa Arifu Premji. Faida Online TV tumehudhuria na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali endelea kubaki nami.
Mimi nitasema neno moja tu. Nitaandaa bajeti ya milioni 1.5, lakini hamtapewa fedha taslimu. Badala yake mniambie mnahitaji vitu gani vya milioni 1.5. Huo ndio mchango wangu kwa shule ya Msimbati. Lakini sambamba na hilo, niwape nasaha wale wahitimu. Soma tena, soma sana. Tena ndio maana hata sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa neno la kwanza ikra, maana yake soma. Lakini usiogope pia, kuna kufaulu na kuna kufeli pia. Maana yake kwamba hata kama hukufikia malengo, basi kuna vyuo vipo, VETA, FDC, serikali yetu imefanya kazi hiyo kuwekeza kwenye sekta ya elimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Sadala, ni mkuu wa sekondari Msimbati. Leo tupo hapa kwenye sherehe ya mahafali ya kumaliza kidato cha 4, ambapo jumla ya wahitimu 69 wameshiriki kwenye mahafali haya. Lengo la kufanya mahafali haya kwanza ni kuhamasisha wanafunzi kupenda shule na kufikia hatua hii, kwani ni hatua ambayo wanafunzi wengi wanashindwa kuifikia kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hawa ambao wanafanikiwa basi kuna haja ya kujipongeza. Lakini ujumbe kwa wazazi, leo tunafanya mahafali, tusitumie fedha nyingi sana kwenye mahafali haya na sherehe nyingi, la tukumbuke matokeo ya darasa la 7 tayari yameshatoka. Pia natoa shukrani zangu kwa wadau wangu kama MNP ambao wanatujengea miundombinu mbalimbali, lakini tunaye Mheshimiwa Arifu ambaye ni diwani wa kata ya Mayanga, ametoa ahadi yake na amesema tumwandikia aende kuitimiza, na sisi tutakuwa waadilifu kwa kile alichotuagiza, tutaandika na tutahakikisha anachotupa tunakitunza vizuri ili kuleta maendeleo katika shule ya sekondari ya Msimbati na kuvutia wadau wengine ambao watajitokeza kuisaidia shule, waone vitu vyote ambavyo wanavitoa vinaenda kutumika kwenye matumizi sahihi na si vinginevyo.
Naitwa Joan Ngwale, ni afisa uhusiano wa kampuni ya Maurel and Prom Mnazi Bay. Sisi tunazalisha gesi kwa ajili ya umeme Tanzania. Leo tuko katika mahafali ya shule ya sekondari Msimbati na tuko hapa kushiriki pamoja na wahitimu pamoja na wazazi na wananchi wote ambao wamejumuika hapa. Vile vile zaidi ya hapo tumetoa mchango mbalimbali katika shule hii kama ujenzi wa bweni za watoto wa kike, watoto wa kiume, na pamoja na ukarabati wa madarasa. Na tunazidi kwenda kuendelea mbele, tutaendelea katika kuhakikisha kwamba tunaboresha maabara, maktaba na hata madarasa, kujenga majengo mapya kwa ajili ya hii shule. Lengo ni kufanya shule ya Msimbati Sekondari kuwa full board boarding, yani A level, O level mpaka A level. Na mbali ya shule hapa hapa katika hata mazingira kata mzima, tuna mchango wetu katika elimu ni mkubwa, na tunazingatia hasa katika kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika madarasa mazuri, wanapata madawati ambayo yatawezesha kusoma kwa amani kabisa. Vile vile na katika mchango wetu pia tumehakikisha kwamba tunawapa zawadi wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Kwa mfano, tumewapa mabegi, madaftari na hata stationery mbalimbali. Zaidi ya hapo, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu bora, tumehakikisha kwamba pia tunawapa motisha walimu kwa kuwapa zawadi zao, ambazo kwa mfano mwaka huu tulitoa projector pamoja na tablet kwa ajili ya kufundishia hapa shule ya Msimbati Sekondari.
Kwa hakika sherehe kama hizi zinadumisha amani, upendo pamoja na mshikamano baina ya watu. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.